Rais wa Jumuiya ya Urafiki baina ya Watu wa Afrika na China, Dr. Lin Bin, ametembelea Makumbusho ya Taifa la Tanzania na Kituo cha Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni jijini Dar es Salaam, ambapo amejionea maonesho mbalimbali yaliyohifadhiwa na kujifunza historia na utamaduni wa taifa la Tanzania.
Ni ugeni mkubwa kwetu, na baada ya shughuli ambayo amemaliza kwenye ofisi ya Ikulu alipotoka, ameona ni vyema kupitia Makumbusho ya Taifa kwa ajili ya kujifunza na kujionea ushahidi halisi wa historia ya Tanzania. Kwa hivyo tumeheshimishwa sana na uwepo wake. Lakini pili, ni alama kubwa kwamba sasa utalii wa makumbusho na utalii wa malikale kwa ujumla unazidi kukua katika nyanja ya kimataifa na kitaifa. Ugeni wake umehamasisha pia ujio wa baadhi ya wageni wa Kichina wanaofika Tanzania, na tunajua yeye kama rais wa jumuiya ya urafiki kati ya China na Afrika, basi tunatarajia kupata marafiki wengi zaidi na wageni wengi zaidi kutoka China wanaofika Tanzania kupitia pia makumbusho za taifa. Amejionea vivutio vingi, hasa kwenye eneo la historia ambako ameweza kushuhudia uwepo wa viashiria vya urafiki na biashara ya muda mrefu kati ya China na Tanzania, kwa mfano vile vibakuli vya Kichina ambavyo vilitumika katika maeneo ya kale ya uwanda wa Swahili ama pwani ya Afrika Mashariki ya Swahili, katika maeneo ya misikiti, makaburi, lakini katika kudecorate makazi ya wakati ule. Lakini vile vile ameweza kushuhudia na kufurahia sana onesho la zamadamu wa kale, akiwemo kushuhudia mkusanyo halisi, malikale halisi ya Zinjanthropus ambaye aliishi miaka milioni 1.7 iliyopita. Lakini vile vile ameweza kufurahia sana onesho letu la sanaa, kwa maana ya sanaa za sasa na sanaa za miambani, ambako inaashiria utamaduni wa binadamu wa sasa, lakini pia unashabihiana na utamaduni wa uchoraji kwenye miamba wa binadamu wa kale. Kwa hiyo maeneo haya kimsingi yamemfurahisha sana na ameonyesha nia pia ya kuboresha sasa pengine mashirikiano hasa kwenye upande wa utafiti na upande wa makumbusho baina yetu na taasisi zingine za China.
Mkurugenzi wa Kituo cha Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni Adelaida Salema ameeleza kuwa ni dhahiri ushirikiano baina ya Tanzania na China katika sekta ya utafiti kwenye mikusanyo utaongezeka na kuongeza kasi ya ukuaji wa utalii wa makumbusho na utamaduni.
Ni fursa kwa kweli katika suala zima la utafiti, tunaweza tukasema kwamba tutaongeza fursa kubwa, kwa sababu umeona katika hata vionyesho vyetu, lakini mikusanyo ambayo tulionayo ni tafiti mbalimbali zilizofanyika, archaeological research zimefanyika nyingi na kukagundulikana vitu vyote ambavyo vina mahusiano kati ya Uchina na Tanzania.